Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, mambo vipi kaka?
Safi, kwema.
Shwari kabisa. Pole sana kwa matokeo.
Hapana, matokeo ya kawaida kwa sababu kuna dakika 45 za nyumbani na dakika 45 zingine nyumbani kwao. Kwa hiyo ina maana huku wamepata matokeo na sisi nyumbani kwao tunaenda kumaliza matokeo kwa wao. Kwa hiyo 45 hapa, 45 zingine nyumbani kwao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwetu sisi. Ni jambo la heri kwa sababu umeona kabisa. Ingawa tumeombewa mambo mabaya, umeona imenyesha kuanzia asubuhi tunapoamka nyumbani kwetu mpaka takribani muda huu ambao tunaenda nyumbani kwetu. Ndio maana siku zote tunaambiwaje, usipende kufanya vitu ambavyo wewe huviwezi. Usimkalili mwenzako ili kufanyikiwa mambo ambayo hayako tofauti na sisi. Kwa hiyo mimi niwaache wao waliofanya haya, basi tunaacha waendelee hivi hivi. Kama kwa Dar es Salaam kuna mahindi ya kupandwa, basi wapande mahindi hapa Dar es Salaam. Uwanja wa Taifa kama kuna mahindi ya kupandwa wapande. Kwa sababu si ndio kama wao walivyoleta, waekeze tu mahindi wapande, waje wavune wao.
Unamaanisha nini?
Tarehe ambayo atakayehitaji wao hiyo siku ambaye ya tarehe 6 kuelekea kwenye ligi kuu NBC. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mchezo bado hujaisha. Kwamba hapa dakika 45 za hapa, dakika 45 za kwa wao. Kwa hiyo ina maana ngoma bado ni suluhu. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu brand. Nabi ni profesa, Nabi ni mtu mkubwa ambaye Nabi kama kinyonga sasa sana kubadilika kila rangi. Na maana na kule ujue huwezi kujua kwamba process za kule atazifanya vipi. Kwa hiyo mimi nione kwamba ni jambo la kawaida kwetu sisi, kwetu sisi ni fulani heri kubwa sana kwa wenzetu.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wengine hawahitaji kuongea, wamekata tamaa kabisa?
Mimi niseme kwamba mchezo kuna makosa, mchezo una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, kushinda. Sisi hatujafungwa. Yaani sisi ni sasa kama na suluhu kwetu sisi. Sababu kutokana ingawa tumepoteza hapa ni jambo la kawaida. Kwa sababu ndo kama nilivyokuambia kwamba kuna nini? Kwamba hapa dakika 45 zimechezwa hapa. Kuna dakika 45 kucheza kwao. Kwa hiyo dakika 90, 180 tunazimaliza. Kwa hiyo huwezi kukata tamaa, huwezi kukata tamaa. Nabi huwezi kumkata tamaa hata siku moja. Nabi huwezi kwanza ukimkatia tamaa ni sasa kama unamvunjia heshima. Kwa hiyo niseme kwamba Nabi bado coach ambaye tuna uwezo wa kuchukua kombe na kuleta hapa na kulizungusha pale eneo lao la Msimbazi ndani ya helikopta mpaka pale ambao wanapohitaji wao. Kwa hiyo niseme ni jambo la heri, jambo zuri. Kwanza niseme hii baraka kwetu sisi, mvua ni tamu. Imetupa hamasa mzuri. Na kasirika na nini? Kipi nikasirike kipi? Kuhusu nini?
Fiston Kalala Mayele anatia kamba nyingine, anaongoza na kwa kinara wa mabao mpaka sasa hivi.
Sasa sisi kama nilivyokuambia goli 7 hizo. 7 tayari.
Sio wanaelewa?
Ndio ambaye ndio tayari. Na niwaambie nyinyi mlikaa mwaka jana mkasema kwamba Sakho alifunga goli ambao akachukua kiatu cha dhahabu. Niwaambie kwamba Mayele ni mtu mkubwa, Mayele ni mtu ambaye kuheshimiwa muda aina yote, saa yoyote. Mayele ameheshimisha sana Yanga. Mayele anazidi kuweka wimbi, na niwaambie mechi haijaisha. Dakika 45 za hapa, 45 kwao. Afe Masefa Mang'ati tunamaliza hii mechi nyumbani kwao na tunawafunga.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Zubeda Patrice.
Tamba vimba. Zubeda, mchezo leo umeuonaje?
Mchezo ni mzuri.
Mchezo ni mzuri kwa upande wako, labda tofauti na mashabiki wengine wanavyolalamika, labda fulani amezingua, fulani amezingua, wewe una malalamiko yote?
Kulalamika ni kawaida, mimi mwenyewe hapa pia nalalamika. Leo Azizi hakuwa vizuri kwenye mchezo. Ni mambo, yani ni mambo ya mchezo, iwaga inatokea tu kawaida. Hata siku wewe mwenyewe unaweza ukaamka leo hauko vizuri, hata watu usiwasalimie, mtu akawa analalamika leo hivi na hivi. Ila kocha amechelewa kufanya sabu. Unaona alivyofanya sabu, tumepata matokeo. Tumepata goli moja kidogo, dakika moja sabu. Dakika moja baada ya goli, goli linafungwa lingine la pili. Yaani ndo ilipokuwa hivyo, ila ni mchezo.
Labda hali ya hewa pia imechangia leo pia mpira kuonekana sio mzuri.
Hali ya hewa kawaida, kwa sababu nakumbuka tumefunga hapo nani wale Monastir, si tumefunga hapo, kulikuwa na mvua. Tumefunga kukiwa na mvua hapa. Hali ya hewa ni kawaida tu, tunaweza tukashinda kwenye jua, kwenye mvua, kwenye baridi. Kila kitu kinawezekana.
Unaona nafasi ya Yanga kwenda kupindua meza kule Algeria?
Nafasi ipo, nafasi ipo. Kama tuliingia makundi tumeshinda ugenini, tuna nafasi ipo. Hamna shida.
Toka Lala Mayele, una neno gani la kusema kwake? Tumeona ameongeza goli.
Yaani ule baba naomba hivi Mwenyezi Mungu atulindie kwa sababu mimi hapa naweza sijui nakufa lini, ila bado watakuja nyuma yangu na wengine wapo watabaki. Watulindie Mayele na viongozi waendelee kumlinda na sisi mashabiki tuendelee kumlinda. Simsemei Mayele tu na wachezaji wote. Yaani hivyo.
Sasa nikuache ukapumzike bwana.
Haya, asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.